Leo katika kipindi cha mahusiano, napenda tujadili juu ya sifa sita za mwanamke mwenye hekima. Sifa sita za mwanamke mwenye hekima. Je, wewe mama, dada, shangazi, bibi, msichana, binti ambaye unanisikiliza, utatambuaje kwamba wewe una hekima ama hauna hekima? Umeona? Ni ngumu, lakini basi kwa kipindi hiki cha leo nimekuja na pointi sita ambazo naamini ukizifuatilia kwa umakini zitakusaidia sana kujitambua na kujua wewe upo katika kundi gani na umesimama wapi. Kabla ya kuziona sifa sita za mwanamke mwenye hekima, napenda kabisa niwakumbushe jambo muhimu sana. Hizi sifa sita ambazo nazungumza nazomhusu mwanamke mwenye hekima, msingi wangu nimesimamia katika neno la Mungu. Vitabu vyetu vya dini vya imani, namaanisha Biblia. Ukisoma vitabu vya Agano la Kale na hata vitabu vya Agano Jipya vinamzungumzia mwanamke mwenye hekima. Kwa haraka haraka tu niwapitishe kwenye dondoo na nukuu chache kabisa. Ukisoma kwenye kitabu cha Hekima sura ya 14 aya ya kwanza, kitabu hiki kinatuambia kwamba mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, lakini mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Lakini ukisoma pia kwenye kitabu hicho hicho cha Hekima kwamba mali, utajiri, mwanaume anaweza kuvirithi kutoka kwa wazazi, lakini mke mwema anatoka kwa Mungu. Yaani mke mwema, mcha Mungu, mwenye hekima, mume hupewa na Mungu mwenyewe. Tukisoma katika Agano Jipya, yaani vitabu vinavyomzungumzia Bwana wetu Yesu Kristo, hasa vitabu vya Injili. Ukisoma kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 25, ukasome kuanzia aya ya kwanza pale mpaka ya 13, aya ya kwanza mpaka 13, unakutana na habari za ufalme wa mbinguni uliofanana na wanawali 10. Hawa wanawali 10 wametoka kwenda kumlaki bwana harusi. Kwa kadiri ya Injili hii, watano wanaonekana ni wenye busara, wamebeba taa zao na mafuta, na watano wamebeba taa zao bila kuwa na mafuta. Hao waliobeba taa ambazo hazina mafuta ya ziada wanaitwa wanawake wapumbavu ama wanawake wasio na busara. Sasa singependa nitoe mahubiri. Mahubiri utayapangia muda wake siku nyingine. Leo tuangalie aina sita za sifa sita za mwanamke ama wanawake wenye hekima. Moja, mwanamke mwenye hekima ni mtiifu kwa mumewe. Umeona, utiifu ama utii ni nini? Hii ni fadhila ya juu sana. Ni fadhila ambayo inamfanya mtu kukubali kuwa chini ya mtu mwingine. Ni ile fadhila ambayo inatuongoza sisi kuwa wasikivu. Kwa hiyo mwanamke mwenye hekima ni msikivu kwa mumewe. Anapoelekezwa, anapoonywa, anaposhauriwa, anapoambiwa fanya hiki, anafanya, usifanye hiki, hafanyi, usiende kule, aendi. Ni msikivu, sio mkaidi. Kile anachoambiwa na mumewe anasikiliza, anatii, anatenda. Hiyo ni sifa ya mwanamke mwenye hekima. Sifa ya pili ya mwanamke mwenye hekima ni mcha Mungu. Ni mwanamke ambaye anatambua kwamba maisha yake yako mikononi mwa Mungu, na Mungu ndio wa kwanza na ndio wa mwisho, kwamba tegemeo lake pekee na la uhakika ni Mwenyezi Mungu. Kila jambo analolifanya anamtegemea Mungu, iwe ni katika malezi ya watoto wake, iwe ni katika mahusiano yeye na mume wake, iwe ni katika kudumisha mahusiano bora na jirani na wafanyakazi wenzake, au na ndugu wa kwake mwenyewe, ndugu zake wa damu au ndugu wa mume wake. Kila jambo gumu na jepesi anamshirikisha Mungu. Hakati tamaa hata anapokumbana na magumu. Mfano wake mtazame Ana, mke wa Elkana. Ana alikuwa ni mke wa kwanza wa mzee Elkana, lakini alichelewa kupata watoto. Lakini Penina ambaye alikuwa mke wa pili alikuwa Anamtesa, anamuonea, anamsema vibaya, anamcheka, anamdharau kwa sababu ya kutokupata watoto. Lakini Ana tunaambiwa alisimama katika imani, aliumimina moyo wake kwa Bwana, alimweleza yule anayeweza kumsaidia na kumwokoa katika mahangaiko yake. Kwa hiyo mama mwenye hekima, mke mwenye hekima, mwanamke mwenye hekima ni mcha Mungu. Anasali, anafundisha watoto wake kusali, anasali pamoja na mume wake, anakwenda kanisani, anakwenda kwenye jumuiya. Daima yeye ni mtu ambaye unaona kabisa ni mtu wa sala, mtu wa imani. Tatu, mwanamke mwenye hekima anajiheshimu na kulinda thamani yake. Umeona? Kuna msemo usema kwamba heshima ni kitu cha bure. Umeona? Heshima haiuzwi dukani, heshima haiuzwi sokoni. Umeona? Usitegemee kwamba watu watakuheshimu ikiwa wewe hujiheshimu. Umeona? Kwa hiyo mwanamke mwenye hekima anajiheshimu na anamheshimu mume wake. Unajua heshima aliyokuwa nayo mke ni kwa sababu ya mumewe. Ne? Mfano wake ni kama heshima aliyokuwa nayo mabalozi ama mabalozi ni kwa sababu ya nchi ambazo wanakuwa zimewatuma na wala sio kitu kingine. Kwa hiyo mwanamke ambaye anajiheshimu, analinda heshima yake, analinda heshima ya mume wake, analinda heshima ya familia yake, anajua avae vipi, aongee vipi, aseme nini na nani na wakati gani. Huyo ndio mwanamke ambaye anaheshima, anajiheshimu, anajitunza, anajithamini, anajilinda. Umeona? Anajua kabisa akifanya kitu chochote kibaya anamwaibisha mume wake, anajiaibisha mwenyewe, anaiaibisha familia yake. Nne, mwanamke mwenye hekima ana tabia njema. Umeona, tabia njema ni kama maua mazuri yanayopendeza. Maua mazuri yanayopendeza. Huko msemo usema kwamba uzuri wa ndege ni manyoya. Na uzuri wa mwanamke ni tabia. Siku moja mamangu mimi aliwahi kuniuliza, mwanangu, utakapokuwa unatamani uoe mwanamke wa namna gani? Mimi nikamjibu kichwa kichwa tu, nikaingia mkenge, nikamwambia nitaoa mwanamke mzuri. Akaniambia unamaanisha nini unaposema mwanamke mzuri? Nikamwambia mrefu, mweupe. Akacheka akasema, nilifikiri mwanangu umekua, kumbe bado hujakua. Nitegemea ungesema mimi nitaoa mwanamke mwenye tabia nzuri. Mwanamke mwenye tabia nzuri. Mwanamke mwenye tabia nzuri ni yule ambaye unamwona ana adabu, anajiheshimu, mcha Mungu, anafanya kazi kwa bidii, anatulia, ni mtulivu kwa kweli, sio mapepe, sio kiruka njia, sio mtu anaongea ongea ovyo tu. Naona mwanamke mwenye tabia nzuri, na tabia inajengwa tangu utotoni. Naona. Kwa hiyo fundisho hapo kwa vijana, hasa wavulana, wanapokuwa wanatafuta wapenzi, wenzi wa kuishi nao, waangalie sana, wafanye utafiti sana katika swala hili la tabia. Vijana wengi wa leo wanataka kuwa mwanamke mwenye shepu nzuri, mwenye umbo kubwa kubwa, mweupe, ambaye anajua kuvaa vizuri, kuvaa nusu utupu. Sasa unajiuliza hawa kwa nini wanahangaikia vitu vya nje nje? Vitu ambavyo vinaweza vikatoweka. Kwa mfano mtu anaweza kawa mzuri, baadaye akawa kipofu, au baadaye mwili ukapata changamoto kwa sababu ya ajali, magonjwa, mtu anabadilika shepu, anabadilika hata rangi, hata muonekano. Lakini kama mtu ana tabia nzuri, mwanamke huyo mwenye tabia nzuri ndio anayefaa, hata kama ana sura kama vile yani kinyago cha mpapule, lakini basi ni mwanamke mchapakazi, mwaminifu, mtulivu, anaheshima, anajali, anatumikia, mtiifu, sio mbaya. Tano, mwanamke mwenye hekima ni mvumilivu. Mwanamke mwenye hekima anatambua kwamba kwenye maisha kuna majira mbalimbali. Kuna wakati wa kupata, kuna wakati wa kukosa, kuna wakati wa furaha na wakati wa huzuni. Kama tunavyosoma katika kitabu cha Mhubiri 3:1-12 kwamba katika maisha kuna majira na nyakati zake chini ya jua. Umeona, kuna muda utafurahi, kuna muda utakuwa huzuni, kuna muda kupanda, kuna muda kuvuna, kuna muda kutawanya, kuna muda kukusanya, kuna muda kujenga, kuna muda kubomoa. Kumbe katika maisha kuna majira kama ilivyokuwa majira ya jua, mvua, kipupwe, vuli na kadhalika. Kumbe kuna maisha ya furaha, kuna maisha ya raha. Mwanamke mwenye mvumilivu, mwanamke mwenye hekima anajua hayo, ndio maana anavumilia. Anasema okay, leo tunateseka, leo tumekosa kula, leo tumelala kwa njaa, leo maisha magumu, lakini ipo kesho nzuri Ipo kesho nzuri inayokuja, ipo kesho uliopambwa na Mwenyezi Mungu, ipo kesho inayofurahisha ambapo nitaishi maisha mazuri. Kwa hiyo atapokumbana na changamoto, labda mume wake anaumwa au yeye mwenyewe anaumwa, watoto wanaumwa, maisha ni magumu, hawezi kukimbia familia, hawezi kuitelekeza familia. Sita na mwisho kabisa, mwanamke mwenye hekima ni msiri wa mambo ya ndani. Atoboi mambo ovyo, atoe siri za mumewe nje, atoe siri za familia ya mume au nini. Yaani kwa kweli yeye sio domokaya wala sio kilomolomo, umeona, sio mtu mgaigai, ni mwanamke ambaye anajitunza, anajua kumheshimu mume wake, amvui nguo nje, amwaibishi mume wake, aibishi watoto, hajaibishi yeye mwenyewe, anatunza siri za familia, mambo ya nyumbani anajua haya ni ya nyumbani, sio ya kumshirikisha kila mtu kwenye saluni au uko kwenye vikoba au uko mitaani au kazini. Anajiheshimu, anakilinda kinywa chake, anajua anasema nini na nani na wakati gani. Umeona? Huyu ndo mwanamke mwenye hekima. Sasa sijui wewe katika sifa hizi sita, wewe unazo ngapi? Wewe mama, dada, shangazi, bibi, katika hizi sifa sita wewe unazo ngapi? Au labda kama una sifa zingine unazijua ambazo unafikiri nimezisahau, ni vizuri ukashare na mimi. Mwisho kabisa, kwa kuhitimisha, mwanamke mwenye hekima ni mlezi, ni mwalimu.